Na mtazamaji, tunaendelea baada ya kupata vidokezo ambavyo vitakuwa vinakuja baadaye katika taarifa zetu kuu. Tuna kama dakika 10 za kuweza kusawazisha alafu tuweze kusonga mbele. Nitarudi katika mshato wa mwelekeo wa taifa, nitarudi katika swala moja. Tukikuwa sisi wakati fulani likuwa tunafuatilia sana masuala ambayo yanaendelea katika bunge la kitaifa. Na alikuwa tunafuatilia kuona jinsi mambo yanavyoendelea, na ukomavu wa mabunge yetu ndio ushindi wa taifa letu. Ushabiki ndani ya mabunge yetu ndio kuanguka ama kuzorota kwa taifa letu. Kwa hiyo tunapokuwa tunasema kwamba serikali haifanyi, mtu wa kwanza ambaye anaangaliwa ni wale ambao wako pale bungeni, kwa sababu wale wana jukumu la kuhakikisha kwamba yaliyozungumziwa katika the plan yanatimia, na kama yatimii, wapo mawaziri ambao kuna kamati tofauti tofauti pale ambao wanasema muite waziri fulani tujue kitu fulani fulani hajafanya. Ndio maana tunaona kamati ya usalama inamuita Kithure Kindiki, profesa waziri wetu, kama ni ya kilimo inamuita Mithika Linturi, kama ni ya afya inamuita Susan Nakhumicha na hali kadhalika. Wapi tumeteleza katika bunge letu la kitaifa?
Asante sana Rashid, nimesikia maoni ya wenzangu hapa na ni maoni ambayo tunafaa tutilie maanani kama nchi. Pande ya bunge, kuongelea hilo jambo ambalo unasema, tuko na wabunge ambao ni wachache sana wanaoelewa jukumu lao. Wengi pale wanaenda bungeni kuendeleza siasa ambazo walikuwa wanacheza huku nje. Na hilo ndio jambo ambalo inarudi kwetu sisi kama wapiga kura wa Kenya. What type of leaders, viongozi wapi ambao sisi tunapigia kura? Kwa sababu ukipigia kiongozi ambaye anaenda kuendeleza siasa kwenye bunge, basi huyo si kiongozi ambaye anajua jukumu lake. Na ndio kwa sababu mimi kwa msimamo wangu nimesema ya kwamba tuwe na nchi na viongozi ambao wanajua kazi yao ni ipi. Usianze kuelekeza mawasiliano yako, mambo yako kwa ule kiongozi, ilhali wewe mwenyewe Rashid haujafanya majukumu yako. Na ndio kwa sababu bunge letu linaanguka. Na ningependa ya kwamba tuwe na viongozi, ama kama haiwezekani, kuna jambo ambalo nilikuwa nataka kuguzisha ya uhamasisho. Kama hawa viongozi hawaelewi kazi zao, basi Rashid, Kenya itengeneze uhamasisho, capacity building for them, so that they go and play a role. Waende wafanye kazi ambayo wameitiwa kufanya, kwa sababu Wakenya wengi wataumia kwa sababu ya kukosa msimamo. Hizi bunge zote, hizi sheria zote ambazo tunafanya, public participation tutafanya, lakini hii sheria itaenda bungeni. Mbunge wako ambaye anafaa kutetee hatakuwa, lakini ile siku ambayo wanataka kuenda kufanya vitu kwa ubinafsi wao, utapata wote wamejaa bungeni. Hiyo ni uongozi ambao tunataka. Hatutaki uongozi kama huo. Na ndio ni jambo la makini ya kwamba tuwe na viongozi ambao wanaona mbele, wale ambao wanajua ni kazi gani imenileta hapa. Fanya kazi yako vyema na ndiyo nchi itasonga, kwa sababu everything, the constitution, vile wakili amesema, it vests a lot of power to the parliament. If our parliament fails, the country fails. Na ndio kwa sababu rais kwa matamshi yake alisema ya kwamba mimi sitaki kufanya vitu olela olela. Hawa mawaziri wangu watakuja wapi? Bungeni wajibu maswali. Ukiangalia saa hizi ni miaka 2 zinaenda kuisha, lakini jiulize Rashid, ni wabunge, ni waziri wangapi wameitwa kule bungeni? Very few. They call Professor Kindiki ambaye anafanya kazi usiku na mchana. Wanaita wengine, angalia mtu kama Moses Kuria, wanachapa kazi, unanipata? Lakini kuna wale ambao hawafuatiliwi, na hilo jambo linaleta kwa jambo lingine Rashid. Unajua hii nchi tumekuwa watu wa kupea watu kazi ambao hawajui responsibility yao ama ile kazi wanafaa wafanye. Na hiyo ni kwa
Na pia Hamisi, takuuliza swali.
Yes.
Twawaita kwa sababu ni procedure ama twawaita tuna nia kweli ya kujua ukweli?
Ndio hiyo sasa, ndio nasema waitwe, yani hawa wabunge wakijua kazi yao ni ipi, watahita huyu waziri wamuulize maswali ambayo ni ya muhimu kwa nchi, sio kwao binafsi, sio kwa sababu ya ajili zao. Na ndio kwa sababu nilikuwa nasema hii nchi tunafaa tukuwe na leaders in this position kama director generals wa parastatals. Rashid, unapata mtu ni DG wa parastatal lakini hajui kazi yake, anangoja rais amfanyie kazi yake. Jambo la muhimu la kuangalia ni hii maneno ya mabawabu Rashid.
No.
Umeona juzi kuna director general wa private security Fazul Mohamed Amefanya jambo la busara sana na hajaenda kuuliza usaidizi kwa rais akuje afanye hili jambo. Ameenda na akasema hii industry ya mabawabu iko na challenge fulani. Hawa mabawabu ambao ni hustlers, na ndio nilikuwa nataka kumweleza huyu, ambao ni mahustlers, wanafaa washughulikiwe kwa bottom up transformation agenda. Na yeye mwenyewe amekuja na akaangalia, akaconsult all the legal aspects of the statute that controls the PSRA, ndio ili aweze kuongezea mabawabu mshahara, ili mwishowe ule Mkenya wa chini ambaye ni watchman aweze kufaidika. Ameuliza rais kwa ushauri? Hajauliza, but rais alimpea hiyo kazi kufanya jambo fulani na anatimiza hilo jambo akifuata sheria zote zilipo. So kile kitu ambacho mimi nataka kusema ni kwamba kama viongozi ama wale ambao wanapewa nafasi ya kuongoza ama ya kushikilia najfa fulani kwa hii serikali ya William Ruto na serikali yoyote ambayo itakuja baada ya sisi, ni kwamba ukipewa kazi, chapa kazi vilivyo. Vile mwenzetu alisema pale, tuache kuwa watu wa kukashifu mipango zote za rais. Na jambo lingine ambalo ni la muhimu ni kama wananchi, tuache kukuwa wananchi wa kupeana habari potovu. Kwa sababu the moment you misinform the public, that misinformation goes like wildfire. Na hiyo inafanya kama nchi tunarudi nyuma kimaendeleo na kimipango ambazo ziko. Asante.
Na shukran sana, shukran sana Hamisi, naona kwamba amefungua roho yake na akatoa changamoto kwetu na viongozi waliopo kwamba yote yanakujia pale ambapo tunachagua viongozi. Kutafuta viongozi tukiangalia tumechagua kwa sababu tu ana chama anapenda, ni dini napenda, ni kabila napenda, matokeo yake tutaumia. Na kwa sababu na dakika kama tatu, acha nimchukue binti kwanza nipate usawa, ndo ili na yeye apate sauti ya kuwakilisha wengi. Tumesema kwamba kama alivyosema kwamba bunge likiimarika bila kuegemea masuala ya dini wala ni kusema kwamba tuko hapa kuhakikisha kwamba usawa unasimama, ile taifa litakuwa na mabadiliko makubwa sana. Nini cha kufanya kule bungeni ama unawashauri vipi wale wabunge?
Kwanza mimi ningetaka kusema kuna watu kama sisi, wacha niseme mimi ambaye naelewa roles ama majukumu ya waheshimiwa wetu. Na the other day nikiwa kwenye runinga, ndio
Unafungua roho yako. Ukienda jamaa wako kuangalia hivyo.
mimi nikiwa kwenye runinga nika challenge sana sana MPs kutoka kwetu Kiambu kwamba kwenye bunge hawaongei, kwenye mjadala hawa discuss parliamentary business, na sana sana kuzungumzia zile shida ambazo zenye ziko kwenye ground. Na jana kuna mheshimiwa akanipatia threat, akaniambia "I will bully you to death," kwa sababu niko hapa, I'm taking account.
But uli report.
Sijaripoti, ilifanyika jana usiku saa 6 na nita report kwa sababu hatuwezi kuwa hapa tunataka devolution ifanye kazi kwetu.
Itabidi ureport, itabidi. Muhimu sana.
We have to keep our leaders accountable. Lakini wewe ukiwa pale, you are trying to do that role, people, a whole representative ako kwa social media akikubully, si sawa kabisa. Na tuko na tume inaitwa Mzalendo ambayo inadokeza waheshimiwa wameongea mara ngapi bungeni. Kwa hivyo tunafuata na tunaweza ona, kwa hivyo tunaziona.
Takwimu tuko nazo.
Na kwa hivyo sisi kama vijana tunafuata mambo ambayo our legislators are doing in parliament. Na kama hauendi kwa bungeni kufanya ile kitu tumekutuma, tuko hapa nje kukumbusha, tafadhali unafaa kutufanyia kazi. Na vile vile nataka kuhamasisha voters. Pia chagueni waheshimiwa ambao wanajua kuzungumza Kizungu na Kiswahili, kwa sababu bunge, those are the two national languages plus sign language, so there are three. Kwa hivyo siwezi sema tujifunze sign language na labda wewe sio mlemavu, but tuchague waheshimiwa ambao wanaweza enda bungeni na waweze ku communicate, wajieleze vizuri na kufanya mjadala powerful kama Mheshimiwa Njeri Maina pale Kirinyaga, kama Mheshimiwa Sifuna.
Kujieleza na wakaeleweka. Naam.
Kwa hivyo ndio tuweze kuchangia Kenya isonge mbele. Kwa hivyo sana sana mimi hata ninakataza waheshimiwa wenye wako kwa viti. Stop threatening us. It is wrong. We are taking account of our country. Asante.
Unazungumza kutoka kwa nafsi yako na
Koroho.
Ndani pale kabisa.
pole sana kwa Ana uchungu sana Wanjiku, na mimi sitaki mtu mwingine achangie baadaye, itakuwa tuharibu, lakini ametoa kauli nzito, mtatuia radhi. Amesema kwamba kweli viongozi wawe ni watu ambao wanachangia katika mijadala, lakini kwa sababu kama uchangii katika mjadala kuna vitu viwili, labda ujali ama ufahamu kinachojadiliwa. Kwa hata ukija zako huku mashinani kama alivyozungumza Hamisi, itakuwa hauwezi kusaidia wananchi kuambia kwamba kule kuna kitu fulani fulani, kwa sababu kama mwenyewe ufahamu huwezi kuwasaidia waliokupigia kura kufahamu kile ambacho kinaendelea. Cha kwanza. Cha tatu akasema anayekosolewa anapendwa, kwa sababu ukimwambia mtu unakokwenda kuna shimo unamjali ndio aende akaliepuke, lakini kama utakuwa unamwacha atatumbukia, na amini, amini usiamini ataanguka na tumbukia shimoni. Kwa hiyo wale ambao wanajaribu kurekebisha mwakilishi wadi wake, mwakilishi mwanamke, mbunge, seneta, gavana na hata rais ama mawaziri, kwa sababu wana mapenzi ya dhati na wale watu. Lakini ogopa sana mtu anayekupigia makofi kila saa. Kuna wengine wanapiga nduru ndio unyamaze waendelee mbele. Mwingine anakupigia makofi ndio unyamaze usonge mbele, lakini anayekurekebisha chukua muda, hata kama huwezi kukubali pale, lakini ukiondoka hebu jiulize yule jamaa amezungumza kitu gani. Ukifikiria kwa makini utaweza kusaidia. Maana mimi kila siku husema ni kama mfano mtu anayetembea barabarani, unapokuwa unatoka kwako unakwenda nyumbani, unaona kuna mwandawazimu wako pale barabarani, hakusaidii kwa chochote, unapita na gari yako unaenda, umsalimia kusalimia mwana, lakini siku mwandazimu atakuwa hayupo, utamuuliza mwenzako, yule mwandazimu alienda wapi? Kama angekuwa ungemfanyia nini? Kwa ufupi ni kwamba hakuna mtu asiyekuwa na umuhimu katika maisha. Ukiwa mpiga kura una umuhimu kama uliyempigia kura na umuhimu. Kwa kiongozi una umuhimu kama unayemhudumia ana umuhimu. Kwa hiyo sote tuhitajiana. Siku kama mmoja hayupo ndio utajua thamani yake. Naitwa Rashid Abdalla, ni Kemal Pema One.